Katika dua ambazo amefundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni dua ya kuomba ukimwona mtu mwenye balaa. Sawa sawa hii balaa ikawa ni ya mwili, mfano mtu ana maradhi, au balaa ya dunia, labda mtu ni fakiri, au mtu ana balaa katika upande wa dini, mfano akawa ni mlevi au akawa ni jambazi, mwizi, mfano akawa ni asi, akawa ni mtu ambaye anafanya maasi, akawa ni mzinifu mathalan, au mlevi au mvuta bangi. Kuna dua ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha unatakiwa uiombe, lakini hii dua wanasema wanachuoni unaiomba sirran, kwa siri, sababu ukiomba waziwazi hivi anasikia, inaweza kuingia katika namna ya kumcheka na wewe kujiona ambaye hauna balaa, inaweza ikaingia huko. Kwa hiyo ili isiingie huko, unaomba hii dua sirran, kwa siri. Hii dua Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kumwona mwenye balaa akasema alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bihi, sifa zote njema ni za Allah tabaraka wa taala ambaye ameniepusha mimi na kile ambacho wewe una mtihani nacho. Sifa zote njema ni za Allah ambaye ameniepusha mimi na kile ambacho kimekupata wewe. Wafaddalani ala kathiri mimman khalaqa tafdila, na akanifadhilisha katika wale ambao amewaumba. Mwenye kuomba hii dua lam yusibhu dhalika albala, hawezi kupatwa na ile balaa. Ile balaa ambayo ameiona kwa mtu mwingine, ye hawezi kumpata. Kama ni maradhi hayawezi kumpata. Kama ni balaa katika upande wa dunia, mfano ufakiri, hawezi kumpata yeye. Kama ni balaa katika upande wa dini, hawezi kumpata vile vile. Kwa hiyo hii ni dua adhim ambayo ameifundisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muda mwingine inatokea mtu anaona mwenye balaa, badala ya kuomba hii dua na kumhimidi Allah tabaraka wa taala, anaanza kumcheka yule mwenye balaa. Mwishoni anakuja kutokewa na ile balaa au zaidi, anapatwa na balaa ambayo ni kubwa zaidi kuliko ile balaa ambayo ameiomba. Ndio maana wanasema wanachuoni ya kwamba hata katika upande wa familia, ukimwona mtu mwanamke wake anamsumbua, usimcheke. Wewe muhimidi Allah tabaraka wa taala kukuepusha na hii balaa. Allah tabaraka wa taala hatakupa huo mtihani. Ukimwona mtu anasumbuliwa na mtoto wake, watoto wake wanasumbua, ni mtihani, muhimidi Allah tabaraka wa taala, alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathiri mimman khalaqa tafdila. Wewe haitokutokea hii balaa. Ukianza kumcheka, hii balaa itakuja kukutokea na wewe. Wanasema wanachuoni ya kwamba muda mwingine mtu watoto wake wanaharibika kwa sababu ya yeye kuwacheka watoto wa watu wengine. Akimwona jirani mtoto wake ana shida, anaanza kumcheka. Akimwona fulani mtoto wake ana shida, anaanza kucheka na kujikweza, baadaye anakuja kumtokea na yeye kwa sababu hakumuhimidi Allah tabaraka wa taala. Ukimwona mtu ni kichaa, anaokota matakataka chafu, unaomba hii dua, alhamdulillahi alladhi aafani mabtalaka bihi wa faddalani ala kathiri mimman khalaqa tafdila.